Kuna hii tabia, kuna baadhi ya watu wanayo, unapokuwa upo safarini kwenye basi, unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au upo zako kwenye daladala, unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna hii tabia watu wanayo, sio tabia nzuri. Upo zako tu kwenye simu yako, aidha una chati au unaangalia content mpya za Mkigoma, basi ndo kuna mtu pembeni, kichwa chote kipo kwenye simu yako, anachungulia aone unafanya nini. Haya, unamuona mara ya kwanza unaficha, ndo anakuja kule kule. Unageuka hata hivi, anatafuta namna aje mpaka kule, mpaka roho inakushinda. Unamuuliza, mwenzangu vipi, mbona macho yote kwenye simu yangu? Unamsikia sasa sura ya aibu, uso umemparara, utasema kiwambaza kilichokosewa, mgongo umemsimama, utasema amejifungua midume mitupu. Ah, si nilikuwa tu naangalia. Wewe ulikuwa unaangalia nini? Kwenye simu yangu kuna kitu gani cha kwako cha kuangalia? Kama ni kwenye mabasi, tumeweka TV hapo, angalia. Kwenye simu yangu unaangalia kitu gani? Haya, uone tunachati vitu vya ajabu ukanifezesha. Unanitafutia story sasa kupitia simu yangu. Unaangalia nini? Hii ni simu ya mtu au simu ya Umoja wa Madola? Kwamba kila mmoja akijisikia anaangalia tu. Nini maana ya simu ya mkononi? Unaangalia kitu gani? Kwa nini uangalie? Simu yangu inakuhusu nini? Na shingo umelikakamaza hivi utasema twiga anafuata majani. Nilikuwa tu naangalia. Kuangalia hiyo, kuangalia hiyo which takunasa vibao. Unaangalia kitu gani? Kwenye simu yangu unaangalia nini? Au wewe ndio huo unaangaliwa?